Asante watazamaji, tunataka kuchukua muda tena mwingine mzuri kusema karibu katika kipindi hiki ya uchambuzi wa neno. Tumekuwa nanyi katika sabato iliyopita. Tunataka kusema tena ni sabato nyingine njema. Karibuni ili tuweze kuambatana pamoja nanyi. Pamoja nami ni Mwalimu Gratson Omweli. Sema jambo kwa watazamaji.
Hamjambo watazamaji, karibu kwa kipindi chetu.
Karibu na mimi pia ni Mwalimu Kataka. Hebu salimia wapendwa.
Asante. Wasikilizaji wapendwa na msalimu, hamjambo. Karibu tujifunze neno la Mungu pamoja.
Nami Lawrence Mitunda nikisema karibuni wapendwa, ili tuweze kusikia neno kutoka kwa Biblia tukiambatana pamoja katika kipindi hiki. Na kabla hatujaanza, naomba Mwalimu Euphemia atuweke kwa maombi.
Na tuombe. Baba, asante. Tunakushukuru kwa sababu umetupa uhai na hata tena umetuamsha siku nyingine. Mungu, jina lako litukuzwe. Sisi si wema, tunaomba utusamehe, ili Baba unapotufundisha neno lako lipate nafasi ndani ya mioyo yetu sisi na wale ambao wanasikia wote. Mungu, tuweze kusikia neno lako, tuweze kuliamini na tuweze kutenda mapenzi yako. Jina lako litukuzwe. Ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Asante sana wapendwa, karibuni. Leo mada yetu ni kuzaliwa upya kwa sayari dunia. Kuzaliwa upya kwa sayari dunia. Fungu ile ambayo tumepewa ya kutuelekeza ni Isaya 65 fungu la 17. Sio walimu mko hapo? Isaya
Isaya 65 fungu la 17.
fungu la 17.
Neno la Mungu linasema, maana tazama, mimi naumba mbingu mpya na nchi mpya, na mambo ya kwanza hayatakumbukwa wala hayataingia moyoni.
Asante sana Mwalimu Euphemia. Tunapoambiwa ya kwamba mimi nitaumba mbingu mpya na dunia mpya, mambo ya zamani hayatakumbukwa tena. Hebu tutazame uumbaji, ya kwamba unapoangalia katika kitabu ya Mwanzo ambayo utaangalia kinazungumza zaidi mambo ya uumbaji. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba ni nini imefanyika katika dunia ile ambaye tunaambiwa yale yote ya zamani yatafanya nini? Yatasahaulika.
Naam.
Na ndio sababu tukumbuke ya kwamba tunapoambiwa ya kwamba dunia mpya na mbingu mpya na ya zamani hayatakumbukwa tena, wapendwa, hebu tuweze kuwa na mtazamo ya kwamba ni nini imefanyika katika dunia na mbingu ile ambaye ni ya zamani. Na hapo ndio Mungu anatuelekeza ili tuweze kuona ya kwamba dunia ile ambaye wewe na mimi tunapoishi, wapendwa, ni dunia ambaye tuelewe ni ya kwamba ni ya dhambi. Na wakati inakuja Mungu anaenda kuumba mbingu mpya na dunia mpya, wala ambao ni wateule, wala ambao alienda kuandalia ufalme watakaa milele hata milele. Hapo ndio mahali nataka tuweze kuanzia tukisoma katika kitabu ya Ufunuo 21. Mwalimu Mweli usome fungu la kwanza na 27 alafu useme kitu.
Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Fungu la 27, neno la Mungu linasema hivi, na ndani yake hakitaingia kamwe chochote kilicho kinyonge, wala yeye afanyaye machukizo na uongo, pale wale walioandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo. Ni kwamba dunia hii ama sayari yetu hii iliweza kuharibika, ambapo katika mwanzo tuliona Adam alipoanguka akatoka mikononi mwake Mwenyezi Mungu, na hali ya dunia ikawa laana imeingia.
Amen.
Adamu akalaaniwa pamoja na uzao wake, hali ikawa ni mbaya. Na hayo ndio tunaambiwa ya kwamba baada ya Mungu kuweza kuiangalia dunia hii, kuiangamiza dunia hii, ataumba upya tena. Dunia hii ambayo tunayoikalia, mwenyekiti, ina madhara mengi. Na ndio tunaangalia magonjwa yapo, magonjwa ya kutisha, watu wanauana usiku na mchana.
Maafa inapangwa. Mambo haya inafanya jamii ya watu wa Mungu kuweza kuishi kwa hofu na kwa machungu mengi. Na ndio tunaambiwa ya kwamba Yohana alipoangalia katika njozi aliona Mungu akisiumba mbingu mpya na nchi mpya, na watakaokaa ndani yake mle wataishi kwa raha mstarehe. Kwa hivyo mpendwa ambaye unayetusikiza katika siku ya leo, ni kwamba dunia hii ilivyo hivi, japo tunaona kuna wengine ambao wanayoyafurahia maisha ya dunia hii, manake chochote kile wanachokihitaji wanakipata, lakini unaweza patwa na ajali ukafa, unaweza patwa na ugonjwa ukafa, hayo yatakwisha. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba mbingu mpya tunayoitazamia, tunaishi kwa matumaini ya kwamba kutakuja kuwa na mbingu mpya na nchi mpya, mahali ambapo hatutakuwa na kumbukumbu ya mambo ambayo tuliyoyapitia katika dunia hii. Mwenyekiti.
Asante sana Mwalimu Gradson.
Amen.
Naam.
Mwalimu Euphemia.
Yes.
Unapoangalia katika Second Peter, Petero wa pili fungu la 3:13, kuna jambo hapo nataka usome na useme jambo.
Asante. Petero wa pili mlango ni wa 3 fungu ni la 13. Neno la Mungu linasema hivi wapendwa, lakini kama ilivyo ahadi yake, mnatazamia mbingu mpya na nchi mpya ambayo haki yakaa ndani yake. Na kama vile mwalimu ameelezea hapo, mbingu mpya na nchi mpya ni mahala ambapo Mungu amesema vizuri ya kwamba vinyonge havitaingia ndani, bali wale watu ambao majina yao yameandikwa katika kitabu cha uzima cha mwana
Naam.
Washindi.
Cha mwana kondoo.
kondoo, which means in short ni washindi. Washindi wa namna gani? Ambao watapita katika mambo ya uovu ya dunia hii, watashinda mambo ya changamoto, tabu na nini ambavyo vinaweza kukutoa kwa Mungu wako. Usimame umebaki katika njia za Mungu, wewe ndio utaweza kuona hiyo nchi mpya, na wewe ndio utaweza kuishi na Mungu milele. Pengine mwalimu,
Yeah.
kuna mtoto ati mtoto wa miaka 12, 12, 13, ni mwanafunzi. Siku moja akakataa kwenda shule. Mama yake akamuuliza ni kwa nini? Na mtoto hakujibu hata. Mama akashindwa, akafikiria mtoto pengine ni mgonjwa, akampeleka kwa daktari. Kupeleka kwa daktari wao, huyu daktari ambaye ni mshauri mzuri, akaongea na mtoto kwa njia mzuri, na mtoto akamwambia, nilisoma kitabu ambacho kinaeleza kuhusu nyota, kuhusu mambo ya sayari, na nikapata ya kwamba ati siku moja jua litaanguka na litachoma kila kitu, kila kitu kitaungua, dunia hii haitakuwa. Sasa nikaona ni haja gani niende shule, hata niende shule
Haina haja hata kwenda shule katika ulimwengu ambaye inaenda kuangamia.
kuangamia hii. Mama akakasirika, akamwambia mtoto, na hiyo ni haja yako kweli? Lakini daktari huyu kwa sababu ni mshauri mzuri akacheka na akaambia mtoto, na sikufikia wakati huo itakuwa sisi wote tumekufa hatuko. So tumaini letu ni kwamba wapendwa, Mungu anapoongea kuhusu mbingu mpya na nchi mpya, unaona kukufa yenye huyu daktari anasema haitakuwa ndio mwisho wetu. Kuna maisha tena after that.
Baada ya hiyo.
Na ndio lesoni yetu leo inaenda kutuonyesha.
Naam.
Asante sana. Mtazamaji, kila walimu wanajaribu kuelezea ni kwamba unapoangalia kitabu ya Isaya 65 kuanzia hata 15 mpaka 24 hapo, Isaya anajaribu kueleza ya kwamba vile dunia na mbingu zile ambaye za uovu, ile ambaye walimu wamezungumzia zitaharibiwa, lakini vile wamesema ya kwamba hapo mbele kuna tumaini. Na hapo ndio ningeomba ya kwamba tuambatane tu karibu karibu ili tuone ya kwamba Mungu wetu ametuandalia nini. Mwalimu Mweli, ya kwamba mbingu mpya na nchi mpya ile ambayo tumegusia.
Naam. Naam.
Unapoangalia katika kitabu ya Isaya 65, nataka tu usome 19, 20 na 25, alafu useme kitu.
Naam. Niko pale muhimu. 66 fungu la 19.
65.
Nami nitaufurahia Yerusalemu, nitawaonea shangwe watu wangu. Sauti ya kulia haitasikikwa ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Nasema niruke niende 20
Waendo 20.
inasema, hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake, kwa maana Mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa.
23.
23, neno la Mungu linasema hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatasaa kwa taabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana na watoto wao pamoja nao. Katika sehemu hii yale ambayo mtazamaji tunayojifundisha ni kwamba Mungu anasiweka ahadi zake kwa watu wake. Manake tunapoangalia katika lile fungu la 19, Mungu anasema yeye atafurahia Yerusalemu. Yaani tunaelewa katika historia, wala ambao tumeiangalia historia na jinsi vile tumeangalia katika vipindi vingine ambavyo vilivyokwisha kupita, tuliona ya kwamba Yerusalemu iliharibiwa wakati wana wa Israeli walivyochukuliwa mateka. Yerusalemu iliingiliwa na ikapiwa, hata miji yake ikaharibiwa, ikawa ukiwa. Sasa sehemu hii ya kwanza inazungumzia ya kwamba Mungu atafanya kitu ambacho tunaita urejesho. Na ndio sababu anaahidi ya kwamba ile Yerusalemu mpya, tulivyoangalia katika vipindi vingine, tuliona ya kwamba Nehemia na Ezra walishirikiana wakajenga upya Yerusalemu na kukaanza kuwa na ibada ndani ya mji wa Yerusalemu. Na ndio sababu tunaona ya kwamba Mungu anasema ya kwamba nami nitaufurahia Yerusalemu. Huyo anayezungumza ni Mungu. Nitawaonea shangwe watu wangu, sauti ya kulia haitasikika ndani yake tena, wala sauti ya kuomboleza. Ni kwamba mji wa Yerusalemu ulivyorejeshwa tena, hali ilikuwa ni shwari, watu wakaanza ibada, wakachukua sadaka zao wakazitoa mbele za Mwenyezi Mungu, ikawa hali iliyo nzuri. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba wale wa kuishi miaka ya kuishi, kwa mfano kama sasa hivi mwenyekiti, wanasema ya kwamba lifespan imerudi chini sana. Watu wanakufa miaka 45, miaka 50, huyu amekuwa ni mzee sana. Hali hiyo inaonyesha kwamba hali ya maisha ilikuwa ni mbaya. Na ndio tunaambiwa ya kwamba marejesho yanapofanywa, Mungu anapofanya hali upya, tunaona ya kwamba watu wataishi miaka nyingi, watayafurahia maisha. Lakini hatima yake tunaambiwa ya kwamba Mungu atakapofanya mbingu mpya na nchi mpya, ndio sababu tuliona ya kwamba inasema watu wataishi miaka mingi, wataishi maisha mazuri, hakutakuwa na maombolezo, hali itakuwa ni nzuri mwenyekiti. Na ndio sababu tunasema ya kwamba Mungu anapofanya upya wa maisha, tuishi kwa matumaini ya kwamba nasi tukiwa tutashinda ulimwengu, alivyosema Mwalimu Kataka, ni kwamba tutaishi maisha ya umilele.
Amen.
Asante sana Mwalimu Gladson.
Naam.
Kila ambaye mtazamaji tunastahili kuelewa kulingana na vile Mwalimu Mweli ametuambia kwamba katika Yerusalemu kuna kilio. Katika Yerusalemu kuna mateso.
Kuna maombolezo.
Kuna maombolezo.
Naam.
Lakini mwalimu amesema hapo mbele ni kusudi.
Ni kusudi.
Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba hebu angalia mahali huko. Ewe ni ka Yerusalemu yako ile ambaye una maombolezo, kuna matatizo yote ambayo unayopitia. Lakini msikilizaji, mtazamaji, nataka kukuhakikishia ya kwamba huko mbele kuna matumaini. Na hiyo ndio Mwalimu Mweli ametuambia ya kwamba tunapoambiwa ya kwamba Mungu ametupangia mambo mazuri, ya kwamba Yerusalemu ile ambayo utakapoingia baada ya hii, wapendwa, hatutakuwa na kifo, hatutakuwa na kilio, na hilo ndio tumaini letu. Sasa ni nini inahitajika katika mambo haya yote? Mwalimu Kataka, ya kwamba sumaku takatifu ile ambayo tumeambiwa, ili tuendelee kuona ya kwamba tunatoka wapi tukielekea wapi, ili tuone mambo ile ambayo tumeandaliwa na Mungu wetu.
Yes.
Na unapo yes.
Asante. Asante wapendwa. Ni mambo mazuri ya kwamba hata tukiwa katika dunia hii ambayo tunaona imejaa dhiki na mambo mengine maovu, lakini Mungu wetu ametuandalia mahali palio pazuri ambapo hakuna kilio. Ndiye anaanza kuwasilisha tuone hiyo mbingu vile itakaa kupitia kwa ukombozi wa Yerusalemu. Jinsi tunavyokaa saa hii, tuko katika hiyo practice ya kuishi, kwa sababu tunapomtumainia Kristo tunaishi maisha ambayo tunaona ya kwamba tutayaishi wapi huko, katika nchi mpya. Tujaribu ili tunapomtegemea Kristo, tunapoishi tukimwamini Kristo, tuishi maisha hayo, kwa sababu Mungu alikuwa ameakiza vizuri katika ya Isaya 11 ya kwamba chipukizi litatokea ambayo litaleta amani kwa watu wake.
Naam.
Ndio naona katika Isaya 65 inasema ya kwamba mtoto ataishi miaka 100, na mwenye dhambi akiishi miaka 100 atalaaniwa.
100.
You see that? Sijui mbwa mwitu atalala na nini. Yaani hiyo ni aina ya kusema kutakuwa na amani kati ya watu wa Mungu ambao wewe na mimi saa hii tunapoishi tukimtegemea Kristo, ni amani ambayo Mungu anatarajia kutoka kwetu.
Naam.
Kuishi ambayo tunaishi kwa upendo, tuishi ambayo tunaishi tukijua ya kwamba tunaishi ya kuiga mfano wa Yesu alipoishi hapa duniani, aliishi namna gani.
Naam.
Sumaku takatifu, kufutwa.
Yeah.
Sumaku ni magnet. Mungu mwenyewe ni magnet ambayo inatufuta kwake, na anasema ni watu aina gani wanafutwa kwake.
Kwenda kwake.
Waje tuangalie Isaya 66 fungu la pili
Na ratani ikiwezekana.
na la 5 ikiwezekana. Fungu la pili linasema hivi, Isaya 66 fungu la pili inasema hivi: maana mkono wangu ndio uliofanya hivi vyote, vitu hivi vyote vikapata kutokea, asema Bwana.
Naweza nikakusomea mwalimu.
Lakini mtu huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu. Fungu la 5,
Kumaanisha hapa amepeana masharti kwa mtu yule Mungu anafanya nini? Anaangalia.
anayeangalia yule ambaye atafutwa kwake, yule ambaye sumaku hii itamfuta, lazima akuwe ni nini?
Sumaku itamfuta kwake. Lazima atimishe masharti yale ambayo.
Lakini huyu ndiye nitakayemwangalia, mtu aliye mnyonge, mwenye roho iliyopondeka, atetemekaye asikiapo neno langu.
Mnyonge. Hebu mwalimu eleza tu hapo atetemekaye na kuanga namna gani?
Kuna neno la Mungu, wapendwa, nimelishika mkononi, hakuna mahali pengine. This is the word of God. Na jinsi tunatakana kuishi kwa kujiandaa katika maisha au kwa kujiandaa kwa hii nchi mpya, Mungu anasema tutetemeke kwa neno lake. Maana yake tunaposoma katika neno hili na uliamini na uamini na utende jinsi neno hili linakuelekeza
Tuamini ile neno. Tulisome tu lakini linakuelekeza.
Naam.
katika ibada zako, tenda vile neno linasema.
Asante.
Katika mwenendo wako, tenda vile neno linasema.
Tena vile neno linakuelekeza.
Katika kuishi kwako, tenda vile. Hakuna mahali hili neno linaloacha.
Asante.
Hapo ndio utakuwa umetetemekea na hapo ndio utafutwa na hiyo sumaku, mwalimu.
Asante. Asante sana mwalimu. Umefikiria mwalimu Mweli?
Naam.
Mwalimu Kataka ameiweka kabisa kwa njia ile ambayo sijui kama kuna kitu hapo nataka kuongeza.
Kuna kitu mwalimu ambapo niliangalia katika kitabu cha Ezekieli. Maanake mwalimu Kataka ametuelekeza kwamba tusipolitetemekea neno la Mungu na kuliamini ni hali gani ambayo inaashiria. Hebu tuweze kuangalia katika kitabu cha Ezekieli 8 fungu lake, nitasoma kwa haraka kwa sababu najua muda unakwenda.
Saa inatukimbisha.
Neno la Mungu nasema hivi: akanileta hata mlango wa ua, nami nilipoangalia tazama, pana tundu katika ukuta. Fungu la 8, ndipo akaniambia, mwanadamu, toboa sasa katika ukuta huu. Nami nilipotoboa, tazama, pana mlango. Akaniambia, ingia uyaone machukizo mabaya wanayoyafanya hapa. Katika fungu la 10, basi nikaingia nikaona, na tazama, kila namna ya wadudu na wanyama wachukizao na taswira ya vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote. 11, na watu 70 na wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kusielekea, na katikati yao alisimama Yaazania mwana wa Shafani. Kila mmoja ana chetezo mkononi mwake, na harufu ya moshi wa uvumba ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayoyatenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu, maana husema, Bwana hatuoni, Bwana ameiacha nchi hii. Yaani mwalimu, kile ambacho tunachokiona ni kwamba Mungu alimchukua mtumishi wake Ezekieli akamuonyesha mambo ambayo hutendwa gizani, ya kwamba watu wanaangika vinyago na wanaviabudu na hata wanasema ya kwamba Bwana hatuoni. Mwalimu anasema sumaki hii haiwezi kafutia watu ambao wanaofanya ibada kwa kisiri ndani ya giza, wanadhani ya kwamba Mungu hawaoni.
Vitu kwa kisiri, wakifikiria Mungu aone.
Hayo ni machukizo mbele za Mungu.
Asante sana Mwalimu Gratson.
Naam.
Pengine mwalimu niseme hivyo, Waebrania 4:13 nasema wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yote.
Mwalimu Katatu.
Na ndio najaribu kusapoti tu vile mwalimu amesoma pale ya kwamba hakuna lolote tutafanya kwa giza, kwa sababu kila kitu Mungu anaona.
Asante. Tunapotoka hapo walimu, asante.
Yes.
Mwalimu Gratson, wamisionari na viongozi wa ibada.
Naam. Naam.
Tunapoangalia katika kitabu ya Isaya 66 fungu la 19 na 20, alafu useme jambo. Mwalimu Kataka, ukiangalia Zakaria 13 fungu la 8 mpaka 9. Mwalimu Mweli?
Naam, niko pale mwalimu.
Yes.
Nami nitaweka ishara kati yao, nami nitawatuma hao waliookoka kwa mataifa, Tarshishi na Puli na Ludi, wavutao upinde kwa Tubali na Yavani, visiwa vilivyo mbali, watu wasiosikia habari yangu wala kuuona utukufu wangu, nao watahubiri utukufu wangu katika mataifa. Umesema nisome na 20. Mungu asema hivi, na watawaleta ndugu zenu wote kutoka mataifa yote kuwa sadaka kwa Bwana, juu ya farasi na katika magari na katika machela na juu ya nyumba na juu ya wanyama wepesi, mpaka mlima wangu mtakatifu Yerusalemu, asema Bwana, kama vile wana wa Israeli waletavyo sadaka yao nyumbani kwa Bwana katika chombo safi.
Asante.
Kile ambacho tunachokiona ni kwamba mwalimu, tunazungumzia juu ya wamishonari na viongozi wa ibada. Yaani ni kwamba Mungu ametutuma kila mmoja, alivyowatuma wale ambao waliookoka wakati ambapo watu walipelekwa mateka katika upepeloni. Tunaambiwa kwamba Mungu amepeana ujumbe kwa kila mmoja ili aenda walete walio wengi. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba watakuwa sadaka takatifu. Neno la Mungu linaendelea kuhubiriwa ulimwenguni kote, na wanaosikia na kuwa na hofu na kutetemeka kwa ajili ya neno hili, tunaambiwa ya kwamba watakuwa kama sadaka ambayo ni ya kuvutia mbele za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wale ambao tumekabidhiwa kazi ya kuweza kuhubiri na kuwatayarisha wengi, usiweze kuona ya kwamba unafanya kazi bure, ila unafanya kazi iliyo safi ya kuwatayarisha wengi, manake watakuwa kama sadaka ya kuvutia mbeleni za Mwenyezi Mungu. Mwalimu.
Asante sana Mwalimu Gratson.
Naam.
Jambo lile ambaye tumepata katika mafungo haya mawili Mwalimu Gratson ametusomea, katika vita ya Macedonia watu ya Mungu walikufa wengi. Wana wa Israeli walikufa wengi sana.
Walikufa wengi. Naam.
Lakini kuna wale ambao waliosalia. Na ndio tunaambiwa ya kwamba wachache wale ambao waliosalia, Biblia inasema ni hatari.
Kikundi hiki. Naam. Naam.
Hao ndio Mungu anatuma kuwa missionary.
Wamishonari.
Missionary nje.
Lakini kitu ambaye pia nimeona hapo ya kwamba anapowapitisha kwa moto, tukaona ndio nini sasa?
Naam. Naam. Wasafishwe ili wawe safi.
Wasafishwe. Kwa hivyo hatuwezi kutuma kazi hii kabla hatujafanya nini?
Lazima upitie kwa moto.
Hatujasafishwa.
Kabla hatujasafiri.
Hatujasafishwa.
Wapendwa, ni mzuri tuelewe ya kwamba Mungu anapokutuma lazima akuandae.
Naam.
Mwalimu Euphemia,
Yes.
Lakini mwalimu, tunaona saa hii watu wanajitokeza, wanaitwa wachungaji.
sijui kama
Anakuja anasoma fungu moja, anasema anaenda kujinufaisha kwa hilo fungu. Hatari kubwa sana.
Wacha tusikie Mwalimu Euphemia anasema.
Zakaria 13 fungu la 8 na 9.
8 na 9.
Hata itakuwa ya kwamba katika nchi yote mafungu mawili yatakatiliwa mbali, nao watakufa, asema Bwana. Lakini fungu la tatu litabaki humo.
Litabaki. Hawezi kufa wote.
9. Nami nitalileta fungu lile la tatu na kulipitisha kati ya moto, nami nitawasafisha kama fedha isafishwavyo, nami nitawajaribu kama dhahabu ijaribiwavyo.
Hatari viwavyo.
Wataliita jina langu, nami nitawasikia. Mimi nitasema watu hawa ndio wangu, nao watasema Bwana ndiye Mungu wangu.
Okay. Okay.
Amen.
Umeona vile Mungu anaandaa watu yake kwa kazi yake.
Kumbe kuna watu wa Mungu huko nje.
Wewe una watu wa Mungu.
Tutoke tuwalete, napowaleta Mungu anasafisha na inakuwa chombo ambacho anatumia tena kufanya kazi yake.
Asante sana.
Kwa hivyo naam.
Mwalimu Mweli, kwa sababu ya wakati, jamii ya imani.
Naam.
Jamii ya imani tunapoangalia katika Matendo ya Mitume 26 fungu la 20 na mwalimu kataka akiangalia Wagalatia 3 fungu la 28.
Matendo ya Mitume 26 fungu la 20, neno la Mungu linasema hivi.
Fungu la 20. Inasemaje?
Pale kwanza niliwahubiri wale wa Dameski na Yerusalemu na katika nchi yote ya Uyahudi na watu wa mataifa kwamba watubu na kumwelekea Mungu,
Watubu na kumwelekea Mungu.
wakiyatenda matendo yanayopatana na kutubu kwao. Unajua kuna hali hii tunapozungumzia.
Kabla hujatoka hapo Mwalimu Mweli, nataka tu usome 1 Peter 2:9 alafu useme pamoja.
Naam. Naam.
Petero wa kwanza 2 2
Petero wa kwanza 2 fungu lake la 9 inasema hivi.
fungu la 9. Nasemaje?
Bali ninyi ni msao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kusitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Asante.
Ni kwamba tunapozungumzia juu ya jamii ya imani, tumeitwa kutenda nini? Sisi tunatambuliwa kwamba ni taifa takatifu, taifa teule.
Chief. Umetengwa.
Tumeitwa kutoka gizani. Lakini unapata tunapoelekea tena matendo ya kama jinsi vile tulivyoangalia katika Ezekieli, kuyafanya mambo katika gizani tukidhani Mungu haoni, haimpendezi Mungu. Sisi tumeitwa ili tuweze kuwa taifa lililo teule.
La Mungu.
Yaani Mungu ajivunie watu ambao amewatoa katika giza, amewasafisha na moto, awatumikie wao watu wake wa kufanya kazi ya ibada, wa kumpendeza yeye. Lakini mara nyingi tunatenda kinyume.
Hatutende namna hiyo. Mwalimu Ufome, kwa sababu ya wakati umepata Galatia 3?
Yes. Ni Wagalatia 3
Soma alafu useme kitu haraka haraka.
Mwalimu, leo ni mbio.
Kwa sababu naona tunakimbisha sana wakati.
fungu la 28. Hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mtu mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. 29. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Hali iko namna gani katika makanisa yetu, Mwalimu Euphemia, unapounganisha mafungo hayo na hali vile iko?
Unaona, wakati Waisraeli waliookoka walipotumwa nje kuhubiri na kuleta hawa watu, unaona Waisraeli walikuwa ni jamii ambayo ilikuwa ni royal family ambayo ni ya Mungu. Na hakika waliona hakuna mtu mwingine huko nje. But this time wanatumwa kwa mataifa kuleta hawa watu. Na changamoto hapa ni kwamba Mungu wa mataifa wanapoletwa wote sasa Waisraeli wanaona Mungu anawachukua wote kuwa ni kama kimoja. Hakuna hiyo ubaguzi sasa.
Jamii moja.
Inakuwa sasa ni jamii moja katika Kristo. Ndio mwalimu utaangalia haraka katika Warumi 11 ninapoelezea 17, 18. Mungu anapoangalia sisi katika makanisa yetu hatarajii kupata ya kwamba kuna ubaguzi ya kuona ya kwamba pengine mimi ni mtakatifu sana kushinda yule mwingine ako nje, au mwenye ametoka nje akija sasa kwa Mungu, yeye ni muangalie kama hajui chochote, mimi ndiyo najua zaidi.
Wale ambao tuko ndani ni wazuri sana kuliko wale ambao wako.
Before God sasa wote tunakuwa ni kitu kimoja, wote ni wana wa Mungu, wote ni wa Kristo, na wote tunamtafuta nani huyu?
Yes.
Kristo, tuenende katika njia hizi.
Kristo huyu.
Ndio naona Mungu anasema sasa hakuna Myunani, hakuna Myahudi, hakuna mtu mume, hakuna mtu mke, wote ni mmoja katika Kristo.
Asante sana mwalimu. Kuna mtu mke. Kristo
Sijui mwalimu umepata hiyo nini, soma haraka.
Nisome kwa haraka.
Yes.
Neno la Mungu linasema hivi: lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, na wewe mseituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mseituni wa unono wake.
Ulipandikiza.
17 Usijisifu juu ya matawi yale, au ikiwa wajisifu, si wewe ulichukuaye shina, ulichukiaye shina, bali ni shina likuchukualo wewe.
Amen. Unaona? Sasa shina ni wale waliokuwa waliotangulia.
waliotangulia.
Wale masalio.
Lakini Lakini hili tawi lenye linakuja kupandikishwa ni huyu ambaye analetwa kutoka wapi?
Kutoka nje.
Na ndio Mungu anasema hapa, kama ni shina usijisifu.
Usijisifu.
Kwa sababu bila hili tawi
Ya kwamba mimi ndio nilikuwa mtangulizi. Hii kanisa hata mimi ndio nilijenga.
You are working one in one for the hata matunda itokee ni shina na tawi pamoja.
Asante. Asante sana mwalimu. Mwalimu Gladson.
Amen.
Naam.
Tukimaliza kwa sababu nimeonywa wakati wetu umeisha.
Naam.
Ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. Katika Isaya 66 fungu la 22 mpaka 24 usome ndio useme kitu tukimaliza.
66
22 up to 24.
22 up to 24 inasema hivi. Kama vile mbingu mpya na nchi mpya nitakavyofanya zitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa. 23. Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato, wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Amen.
24. Nao watatoka nje na kuitazama mizoga ya watu walioniasi, maana funza wao hata kufa, wala moto wao hautasimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili.
Unaposoma mafungo hayo mwalimu ndio useme kitu. Tumeona serikali ile ambayo itakayoingia haitapinduliwa tena.
Naam, haitapinduliwa tena,
Hii ni serikali ambayo inaingia nitakaa milele na milele.
itaishi milele zote.
Na hilo ndio tulikuwa tunaambia watazamaji ya kwamba matumaini yetu ni kwamba kuna serikali inakuja na hiyo ndio serikali itatawala milele na milele.
Naam, na milele.
Useme kitu hapa alafu tu.
Mwalimu, hali hii tunaambiwa ya kwamba uzao wetu na majina yetu yatadumu milele na milele na hayataondolewa tena. Tunaambiwa ya kwamba ni matayarisho ya kuweza kuingia katika nchi ambayo itakayopendeza, nchi ambayo tumeahidiwa kama watu wa Mungu. Tumeambiwa tabia ambazo zitakazokubaliwa katika nchi ile. Na tumeambiwa jinsi vile tutakavyopitia mioto katika maisha haya ili tuweze kuwa warithi, ili jina letu liweze kuandikwa katika kitabu cha uzima wa milele, kama jinsi vile Ufunuo inavyosema. Tabia yetu inafaa impendeze Mungu. Lakini ajabu ni kwamba katika fungu lile la mwisho tumesoma ya kwamba nao watatoka nje na kuitazama misoa ya watu walioniasi, maana funza wao hawatakufa, wala moto wao hautasimika, nao watakuwa chukizo machoni pa wote wenye mwili. Ni kwamba wale ambao wamemkataa Mungu, si habari nzuri ndugu. Ni kwamba hali ya wale ambao watakaomkataa Mungu watakuwa ni chukizo. Kifo ambacho kitakachowapata ni kwamba watakufa milele na hawatakumbukwa tena. Kwa hivyo weka kumbukumbu maneno haya kwamba wewe ungependa uweze kuishi, jina lako na familia yako iweze kuishi mbele za Mwenyezi Mungu milele, ama wewe unataka kuwa chukizo mbele za Mwenyezi Mungu. Liweke neno la Mungu, lipokee kwa hofu kuu, nawe utaishi milele zote mbele zake.
Asante sana mwalimu Kateka, neno la mwisho la hitimisho.
Asante.
Asante. Wapendwa, hii ni ahadi iliyo kubwa sana, mmoja wao ahadi ambayo ni nzuri sana kwetu, ambayo Mungu ametupa, ya kwamba uzao wetu na majina yetu yatadumu milele.
Na milele.
Tutakuwa tunamwabudu Mungu wetu milele na milele. Mwalimu, ni uruhusu tu nimalizie katika Wagalatia 4 fungu la 5. Na kusudi awakomboe hao, huyo ni Kristo, waliokuwa chini ya sheria, ili sisi tupate kupokea hali ya kuwa wana. Na kwa kuwa ninyi mmekuwa wana, Mungu alimtuma Roho na mwanawe mioyoni mwetu, aliaye Abba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana, na kama u mwana, basi umrithi wa Mungu.
Asante sana mwalimu. Watazamaji, tutamalizia hapo kusema asante kwa ajili ya wakati mmetenga kuambatana pamoja nasi. Kila ambao tumejifunza katika mada ya leo ni kwamba unapoangalia Ufunuo 21 kuanzia fungu la kwanza mpaka 4, kuna matumaini ya kwamba tunapozungumza juu ya mbingu mpya na dunia mpya, hebu uone ya kwamba ndio walimu wakasema ya kwamba hata hii hakuna kuzeeka. Mwalimu Mweli, nimeona ya kwamba sitazeeka nikiwa katika hii dunia.
Naam. Hakuna, hauhesabiwi miaka.
Hakuna. Hauhesabiwi miaka.
Naam.
Na ndio sababu nasema ya kwamba hebu uone ya kwamba utaendelea kuwa fresh kila wakati. Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba katika tumaini letu ni kwamba wewe na mimi wapendwa, hebu tuendelee kuishi maisha yale ambaye vile mwalimu alisema Jerusalem ile ambaye tuko ni ya kufanya mazoezi, ili tutakapoingia katika mbingu mpya wapendwa, tuwe tunafurahia yale ambayo tumeandaliwa. Mungu awabariki. Unapoangalia runinga yako utaona namba ile ambayo unaweza kuwasiliana pamoja nasi, ili wapendwa, kama kuna swali ile ambayo ungetaka kuuliza, mchango wako, hebu tuwasiliane, tujengane kiimani ili tuendelee.
Mungu awabariki. Tukutane tena Sabato ijayo wakati na saa kama hiyo. Mwalimu Mweli, tumfungie kwa maombi.
Tunakushukuru Mungu wetu kwa neno hili ambalo tumelipokea asubuhi ya leo, linalotupatia matumaini ya kwamba tujapo tunapitia katika ulimwengu huu kuna matatizo mengi, kuna dhuluma nyingi, lakini kuna kuja kipindi ambapo umeahidi kwa wana wako ambao watakao kuwa na hofu kwa neno lako, ya kwamba watakuwa warithi pamoja nawe, wataketi pamoja nawe, na maisha yatakuwa ni mema kuliko yale ambayo tunayoyaangalia katika ulimwengu huu. Tuweke kuwa na moyo wa kuweza kuwa na shauku kwa neno hili, ili mwisho wake nasi tuweze kuwa warithi pamoja nawe. Mapenzi yako yatendeke, kwa jina la Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Barikiwa wapendwa, tukutane wakati mwingine. Mungu awatunze katikati ya wiki, alemeshe, tukutane tena Sabato ijayo.